Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na ukosefu wa dawa kwa wazee, serikali imeamua dawa ambazo zinatumika sana na wazee zilizokuwa hazitolewi kwenye vituo vya afya na zahanati zianze kutolewa katika ngazi hizo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia serikali imewajengea uwezo watumishi wa vituo vya huduma za kutolea afya kufanya mauteo halisi kulingana na mahitaji ya dawa kwa vituo husika.
Mheshimiwa Adamson Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa sasa serikali imekiri kwamba kuna tatizo kubwa pia la upungufu wa madawa kwenye zahanati, je, serikali ina mpango gani kuwapa wazee bima maalumu ya afya ambayo inaweza ikawasaidia kupata dawa katika maduka ya watu binafsi? Swali la nyongeza. La pili, je, kwa kuwa sasa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili miongoni mwetu kijamii, wazee wakiwa wanakwenda hospitali wengi hawawapishi katika zile foleni, wanawaacha wale wazee wanapata shida. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kila hospitali inakuwa na madirisha maalum kwa ajili ya wazee kupata huduma haraka?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa swali lake hili muhimu sana kwa ajili ya afya za wazee wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumwambia Mheshimiwa mbunge, moja, tuliposema tunakuja na bima ya afya kwa wote ndio ilikuwa suluhisho la hili jambo, na unajua kwamba kwenye mswada wa bima kwa afya wote tulikuwa pili na kipengele cha kuwalipia watu wasio na uwezo wa kuwa wenyewe na bima ya afya, maana yake na wazee wako sehemu ya hili. Lakini suala la kusema kwamba wapate bima maalum ili waweze wakikosa ndani ya hospitali zetu dawa waweze kupata kwenye maduka binafsi. Mimi nafikiri cha msingi hapa ni hospitali zetu, kwa maana ya vituo vya afya, hospitali za wilaya na zahanati zetu ziwe na dawa zote ambazo zinaweza kuwasaidia wazee, na mikakati imefanyika. Nafikiri unajua Mheshimiwa mbunge jinsi ambavyo sasa hivi tunataka dawa zikifika, kuna kamati za vijiji za kupokea dawa, wabunge wanapewa ripoti na kila mtu anashiriki kwenye mchakato huu, na hakika hakutakuwepo na upungufu mkubwa na wazee watapata dawa zao.
Dr. Charles Kimei.
Kiti, na naomba niulize swali la nyongeza fupi. Katika jimbo la Vunjo kuna vituo vya afya vinne tu licha ya kwamba tuna kata 16. Na hivi vituo vya afya vikiwemo Mwika Msae, Marangu Headquarters ambacho ni kipya, Kirua Vunjo na Kahe havina uwezo wa kutoa huduma ya upasuaji hususan kwa wanawake ambao ni wajawazito, na hivyo wanalazimika kupewa rufaa kwenda kwenye hospitali za Mawenzi ambapo ni mbali au KCMC ambapo pia kuna usumbufu mkubwa. Je, ni lini serikali itatoa vifaa na madaktari ili vituo hivi viweze kutoa huduma hiyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilipopeleka vituo vya afya kule, kwa kweli lengo lake ni kufika mahali vile vile waweze kufanya upasuaji na waweze kusaidia wakina mama kule kule badala ya kuwapeleka mbali kama hospitali ya mkoa anavyosema mheshimiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kama swala ni ukosefu, tutakuja kuangalia vituo vyako specifically, kama theater iko na vitu vingine viko, kama ni ukosefu ni vifaa, tutashirikiana na wenzetu TAMISEMI tuone namna vitakavyoweza kupatikana ili huduma hiyo iweze kutolewa.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Godwin Oloyce Mollel, Naibu Waziri Wizara ya Afya kwa majibu hayo. Waheshimiwa Bunge.